Mkuu wa Mkoa, kwa sababu wenzangu wameshaongea na kwa sababu ya muda nisirudie, mimi nilikuwa nataka niseme moja la ambalo litatuathiri sisi politician, hasa la maagizo ya viongozi wetu wanapokuja. Kwa hiyo mkurugenzi wa TANROADS, na kwa sababu kaka yetu waziri wa fedha yuko hapa leo, kuna maagizo, kuna ahadi zingine ambazo viongozi waliongea muda mrefu kidogo. Sasa nikawa nataka kujua kama kaka yetu pia waziri wa fedha yuko hapa na wananchi, kwa sababu wana matumaini makubwa sana na chama chetu. Kwa hiyo na mimi nikasema nikazie tu hilo la ahadi za viongozi, kwa sababu hiyo viongozi wetu wanapokuja, wanapopokelewa na wananchi, wanapoahidi wananchi wanafurahia. Sasa ningeomba kwamba priority kubwa ingetolewa kwanza kwa hizi ahadi za viongozi, ili akija kuja kaonekana muongo au asije kaonekana au kiongozi aliahidi labda wafuatiliaji hawafanyi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa heshima kubwa na kwa sababu najua wewe na timu yako mnachapa kazi kubwa na mkurugenzi wetu wa TANROADS, nikasema ni chip in hilo la ahadi za viongozi wetu wanapokuja kwenye maeneo yetu, kwamba tu tunazipa uzito na zingine zimeshatolewa muda kidogo, ili zisilete mkanganyiko pale tunapoenda kuongea na wananchi, ukaanza kusema mbona mliahidi, mbona mliahidi. Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa nafasi.